Dada wa taifa Mange Kimambi ameona na yeye ni vema asikae kimya, kwa maana kwamba avunje ukimya na kuingilia kati ili sakata kubwa linaloendelea kati ya baba wa Paula, namzungumzia P Funk Majani, na team WCB mara tu baada ya huyu baba Paula kuanzisha maneno na kuzungumza kwa habari ya kwamba mikataba ya WCB inawadidimiza wasanii, kwa maana kwamba wasanii ambao wamesainiwa ama wamekubali kufanya kazi pamoja na timu ile wanakuwa wanafanya kazi kweli kweli kwa nguvu zote, lakini wanachokipata kinakuwa ni kama wanadidimizwa hivi kwa upande mwingine. Sasa ni kauli ambayo imewakwaza kweli wana WCB na chawa wao ama msemaji wa WCB kwa sasa ambaye ni huyu Baba Levo. Jamani, sio kwamba ni rasmi ni msemaji, ila ni mtu ambaye anaitetea sana WCB, especially Diamond Platnumz, na anakuambia mwenyewe bila Diamond Platnumz yeye jamani maisha yake ni magumu, yani anamwabudu kabisa Diamond na issue nyingine kama hizo. Kwa alipata kuzungumza mengi sana Baba Levo, baadaye tukamwona Sallam SK akiingilia hii issue, namzungumzia mkurugenzi, I mean manager wake Diamond Platnumz, Sallam SK, naye akaingilia kati akazungumza maneno ambayo watu wengi sana walimwambia sasa inakuwaje unazungumza vitu hivyo, unamuingizaje hapo mama wa mtoto wake na binti yake katika vitu kama hivyo? Kwa sababu yeye hapa alimuingizia Kajala akamuingizia na Paula huyu Mendez huyu Sallam SK alimwambia Majani, oi bro, umefanya nini kwenye industry zaidi ya kuwapiga wasanii na kuwachukulia haki zao? Sasa hivi unatetea mtu anayekulelea mzazi mwenzio na mwanao, au get your fact right? Kwa hiyo aliandika hivyo kwa kumwambia Baba Levo yeye amefanya nini kwenye industry, yaani kwamba yeye ndo hadidimizi wasanii, hajawahi kuwachukulia haki zao ama ni vipi? Na sasa hivi anamtetea Harmonize kwa sababu katika yale maneno yake huyu Baba Paula P Funk Majani alizungumza kuhusiana na Harmonize kwamba ametoka, Rayvanny ametoka, Mbosso naye ndo hivyo, wale maproducer wote yani hawapromotiwi watu kuona kazi zao na kadhalika. Kwa hiyo watu wanamwambia huyu Sallam SK alikuja akamwambia kwamba unamtetea huyo Harmonize wako ambaye anakulelea mzazi mwenzio, anakulelea Kajala, vile vile anakulelea na binti yako Paula. Na mpaka sasa hivi huyo baba Paula ametulia, amenyamaza kimya. Sasa alichokuja kukifanya dada wa taifa Mange Kimambi, amekuja kuandika gazeti zito kweli kweli, na wala hajavunga kuiweka kwenye application yake huko ya Mange hapo, hapana. Ameiweka kwenye page yake ambapo kila mmoja ukienda pale unakutana na ujumbe ambao umeshiba kweli kweli, huku akiwasema zaidi Wasafi na kumtetea baba Paula ambaye ni P Funk Majani. Ameandika hivi Mange Kimambi: Wasafi, Majani ana matatizo yake, ila amewaambia ukweli, na badala ya kumjibu kwa fakti, nyie mnaenda kwenye personal attacks zinazomuhusu Harmonize kuwa na familia yake. Ila kipindi kile Ommy Dimpoz alipoongelea kumfanya nini Dai mama yake, mlikasirika sana kwa sababu kaingiza mambo ya family, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Yani kwamba hapa ni kama Mange Kimambi hajakupendezwa na vile ambavyo Wasafi wameambiwa ukweli kabisa na Majani, lakini wao wakaja wakampiga kwenye mshono na kumzungumzia mama wa mtoto wake pamoja na binti yake. Kwa hiyo huku chini akaendelea kusema hivi Mange, alichosema Majani ilibidi kijibiwe kwa fact. Dai mwenyewe alisema kwa mdomo wake kuwa alibeba wimbo wa Mbosso kwenye 4. Je, alimpa rights zake juu ya ule wimbo? Naongea sababu kumbukeni, Wasafi mliingia mjini kwa kumchafua Ruge Mutahaba, kwa kukandamiza wasanii. Haya, nyie leo mnafanya nini? Mlivyoingia mjini mlibeba wasanii wote wa zamani ambao walikuwa hawaelewani na Clouds, kina Dudu Baya, sijui nani, mkadai hao wasanii walipotea sababu ya Ruge. Haya, mliishia wapi na wale wasanii? Mbona hamko nao tena? Mlidhani kazi ya kudili na wasanii ni rahisi? Kila msanii wa Wasafi alipata jina, akipata jina tu ana sepa zake. Hiyo yote ni sababu ya mikataba mibovu ya ukandamizaji. Msanii atakayebaki hapo labda ni Zuchu tu, na hiyo ni kwa sababu ya uhusiano wake kati ya Dai. Unaona, sisi some hii ili neno aliloandika hapa ni baya, lakini anazungumzia kwamba wote wataondoka, atakayebaki hapo ni Zuchu tu kwa sababu ana uhusiano wa kimapenzi na Dai. Siku akiacha kupewa vinono na Diamond, naye hakai Wasafi, maana juzi tu airport alishindwa hata kulipia ushuru, akaacha mabegi airport, hana hela. Si Rayvanny si Hamo, miaka yote waliokaa WCB Hakuna aliyeweza hata kununua kiwanja akajenga nyumba. Na wewe Salamu unamuuliza Majani kaifanyia nini music industry TZ? Are you serious? Majani ni godfather wa Bongo Flava. Baada ya Ruge anaweza fata huyu kati ya watu waliokuza mziki wa Bongo Flava. Unajifanya umesahau miaka ile Bongo Records ndo ilikuwa everything in town. Leo unamuuliza swali la katukana hapa Mange kama hilo. Huyo ndo alifanya mpaka watoto wakishua Masaki huko. Kinamutie mengi waka fall in love na Bongo Flava. Mnasubiri afe ndo mwanze kumuita legend. Give him his flowers akiwa hai. Huyu jamaa bangi nyingi ila don't disrespect. Huyu jamaa bangi nyingi ila don't disrespect him kwenye issue ya Bongo Flava. Unaona, yeye anasema wewe Salamu umeifanyia nini music industry ya Tanzania? Hapa anaendelea kumalizia huyu Mange Kimambi anamwambia sasa Salamu yeye ameifanyia nini music industry ya TZ? Maana kama ni Dai alikuzwa na Ruge na kuna kufanya nini hapa kuajiliwa na Ruge. Wewe umeifanyia nini industry zaidi ya majungu? Kwa mawazo yangu kwenye issues tofauti tofauti mje Mange Kimambi, unafahamu? Kwa hiyo aliandika hivi kwa kung'ata na kupuliza. Kwa upande mwingine amemsema hapa kwamba Majani kwamba ni godfather, anaujua mziki, amesaidia wengi, amewatoa wengi mbali, licha ya kwamba bangi nyingi, lakini asivunjiwe heshima kwenye ishu hizi za Bongo Flava na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo mtiti unazidi kuwa mzito kweli kweli, na watu wengi sana wamecomment huku kwa Mange, wakamwambia Mange umezungumza fact, lakini wengine wakasema ni kweli kitu ambacho Sallam SK alichokiingilia ni sawa, alipaswa kuingilia kama meneja kwa sababu ni kitu ambacho kimehusu timu yake, lakini sasa amezungumza nini? Kile kitu ambacho alikizungumza kuingilia hadi familia bana, zile vitu vya private kuhusiana na familia. Sasa Kajala ameingiaje hapo? Paula ameingiaje kwenye hizo issue? Bana, au kisa tu katajwa hapo Harmonize ndo anadai kwamba ndo anaona kama huyu P Funk Majani anamtetea Harmonize kwa sababu anamlelea mama wa mtoto wake, anamlelea na binti wake, kwa vile ambavyo tunaona sasa hivi kwamba Harmonize yupo kwenye mahusiano hot kabisa na Kajala ambaye ni baby mama wake P Funk Majani, na yule binti pia tumemwona namna ambavyo alivyotoa ama alivyonyoosha mikono juu ama alivyokubaliana na mama yake kuwa na Harmonize. Kwa ni vitu ambavyo kwa upande mwingine ni kama WCB wameendelea kuonyesha chuki katika hiko kitu na vitu vingine kama hivyo. Kwa wengi sana wamecomment hapa, wengine wanamsifia Majani ni legend kwamba ameongea ukweli na vitu vingine kama hivyo, huku wengine wakisema kwamba umeongea ukweli lakini yeye ni mtu ambaye anachukia WCB, yani huyu Mange. Au hapa alicomment akamwambia umeongea ukweli lakini wewe unaichukia WCB, hasa Mondi, unaandika sana mabaya yake, andika na mazuri yao basi. Hapo angekuwa Alikiba usingesema lolote zaidi ya kusifia. Yani utafikiri Mondi alikuwa mtu wako jamani. Mange akamjibu akamwambia sio kweli, hata Alikiba na mpaga ukweli mpaka Team Kiba wananitoaga kundini kwa muda, na kuna times huwa namtetea Dai tena sana. Kwa aliandika hivi, na wengi wanasema jamani, sasa Diamond mnataka afanye nini? Labda unafahamu. Kwa hiyo wengi sana wanaona kama Diamond anadidimiza 1 2 3, huku wengine wakimsema Majani huku, yani issue ndo hivyo. Lakini Mange amezungumza kwa habari ya kwamba wasimseme Majani kwa sababu yeye amesimama katika nafasi yake, na kuna watu wengi sana ambao wamewavusha, yani hana ukandamizaji kama huyu ambaye Diamond Platnumz, licha ya kwamba zamani huyu P Funk Majani alikuwa anasadikika yuko hivyo, ama anasemekana kwamba naye alikuwa ni mkandamizaji kweli kweli, ila sasa hivi amebadilika, na ndio maana nawaona watu wengine ni wadidimizaji, alafu ni kitu ambacho hakitakiwi. Hebu achilia comment yako hapo katika hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, nikutakia wakati.